Deya, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Top Plus TV? Karibu tena kwenye pindi lako la nguvu. Ili hapa ni Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa. Mimi naitwa The Tech Nenga King T Control, T Control mfalme wa kitaa. Mimi ndo mfalme wa kitaa OG. Na wiki iliyopita umeweza kuona kwamba tulikuwa tuko pale Mburahati, Kigogo Mburahati, na umeweza kumshuhudia mzee wa Neema akizungumza na vijana, lakini zaidi umemwona pia Santana, umeweza kushuhudia interview ya Santana, Roger Santana. Huyu ni kijana ambaye amekuwa miongoni mwa wale waliokuwa waasisi wa Singeli. Kipindi Singeli inaanza kabisa, maproducer wa mwanzo kabisa. Kuna watu wanaona Singeli ikiwa tayari imetanuka, lakini hawa tunasema ndio mizizi. Kwa hiyo umefurahia kumwona Santana, pia naamini umebarikiwa na maneno matukufu ya Pastor Caesar aka Mzee wa Neema. Huyu ni mzee wa neema kabisa, na wa vijana wa Mburahati wamefurahi sana. Sasa wiki hii tunaendelea na show yetu ya nguvu hii hapa, ikiwa chini ya udhamini mkubwa wa Grace Product. Hii ni Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa, na wiki hii nakukaribisha twende sasa pamoja tukatazame kilichojiri. Hapa tunaenda kumtazama babu wa maajabu, babu wa maajabu. Huyu jamaa kutafuna viwembe, kula sindano, kumeza visoda, vile vitu ambavyo ni impossible katika maisha ya kawaida kulika, yeye ndio vitu ambavyo huwa anashughulika navyo. Ila pia nikutahadharishe na nikuonye, mtoto unayetazama kipindi hiki ama mtu yoyote huko uraiani, usithubutu kuiga mambo anayofanya babu wa maajabu, kwa sababu huyu ndio maana tunasema babu wa maajabu, manake hiki sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo usithubutu kula kiwembe wala usithubutu kula sindano. Wala pia usije ukathubutu ukasema uanze kula visoda, sijui ukala vijiko, ukameza sahani. Hivi ni vitu tu anafanyaga babu wa maajabu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuangalia tu show maajabu ya babu wa maajabu. Lakini pia utaenda kujionea interview nilofanya na H Daddy. H Daddy ni miongoni mwa wasanii ambao bado wako kitaa, lakini ni maarufu kule kitaani, ila huko kwenye mamidia huko bado watu unaweza ukawa huwatambui, lakini hapa kupitia Top TV kilele cha mafanikio utaenda kutazama exclusive interview niliyofanya na H Daddy. Huyu ni msanii ambaye anafanya singeli kwa lugha zaidi ya 5. Umewahi kusikia singeli ya Kiingereza? Mimi T Control ni mmoja wa wasisi wa singeli hizo za Kiingereza. Wakaja ukawasikia watu hawa kwenye media na wakaimba singeli za Kiingereza, lakini sasa huyu sio tu Kiingereza bali anapiga kwa lugha 5. Kwa hiyo utaenda kutazama na exclusive interview niliyofanya na H Daddy. Yeah, H Daddy kutoka zao la Texas Music chini ya Santana. Then tarejea. Check the show.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea na sasa hivi hapa niko na babu wa maajabu kwa ajili ya kutazama yale maajabu. Yaani hapa inaitwa yani maajabu ya wafalme. Hii hapa ni session ya maajabu ya wafalme ambapo ndani yake pia kuna michano ya kifalme. Yaani yote ni mambo ya kifalme ya maajabu. Bana babu, hebu nione kwanza. Huu ni wembe.
Zingine wamenipa hizi nimeweka.
Wembe mpya kabisa mtazamaji, usije ukachukulia labda ni nini. Hizi hapa wembe zimechanwa, hizi ni wembe na hivi ni visoda kabisa bwana, ni visoda kabisa. Unavisikia? Sio nini. Sasa babu, oya tuna mtu mmoja usitetemeke. Haya, hiki ni talanta, kipawa unapewa na Mungu. Babu wa maajabu anaenda kutuonesha maajabu yake kipindi na naendelea kukupa michano ya kifalme na biti ya Santana. Nataka nione vitu vya babu wa maajabu. Wafalme wa kitaa. Twende hapo babu wa maajabu. We!
Yaguna Magwai Santana.
Anaitwa babu wa maajabu, wa maajabu, wa maajabu. Anafanya maajabu yake baria kama unavyoona leo ndani ya barafu, barafu, barafu. Twende baria. Ni show ya wafalme wa kitaa. We. We Katuzi Mendes the technician boy. Amekiweka kisoda, anakimeza kile kisoda, anakimeza jamani, babu kisoda amekimeza, anakitafuna mwanangu, anakimung'unya, anakitafuna na tena anakimung'unya, mwana babu wa maajabu, wa maajabu, ona babu wa maajabu, wa maajabu, anakulaga visoda akiwa na njaa, anakula na viwembe akiwa na njaa, anachushia na maji akiwa na njaa. Jamani, wanashangaa, oh, wanashangaa hao wanashangaa, wanashangaa. Twende babu wa maajabu, wa maajabu, nipe babu wa maajabu, ai wa maajabu, huyo babu wa maajabu, wa maajabu, amekimeza kisoda mwanangu, hakuna, amekimeza kisoda, hakuna, amekimeza kisoda jamani, hakuna. Namuona ameshika na chengine, Anatafuna huyu babu mashine. Anatafuna huyu babu mashine. We babu wa maajabu. Wa maajabu, jamaa babu wa maajabu. Wa maajabu, ona babu wa maajabu. Wa maajabu anakulaje visoda? Eti na maji anakula na visoda. Jamani na maji, kweli babu wa maajabu. Wa maajabu amekimeza kisoda. Wa maajabu huyu babu wa maajabu. Wa maajabu. Unaambiwa watu wanakula balia. Wanaotukataa sie, wasiotukubali sisi, wanaomponda mama wa Neema, wanaomponda mzee wa Neema, wanaotuponda wafalme, wanaotushangaa sisi. Twende babu wa maajabu anakula visoda visoda soda. Watu wanatafuna visoda balia. We. Hakuna balia. Nimeona mwanangu.
Ai baba.
Twende tena. Twende tena. Kakamata na chengine we kisoda. Kakamata na chengine we kisoda. Jamani kisoda anatafuna visoda. Huyu babu kwa visoda. Kwa visoda anatafuna visoda. Avimkati mpaka wembe anakula lebati kamataki. Anavimeza bwana kamataki. Ana bwana huyu wa maajabu. Wa maajabu, ona babu wa maajabu. Wa maajabu huyu. Huyu ndiye babu wa maajabu balia. Twende bali hapo.
Njoeni muone baba majabu yo. Ah, anavotafuna viwembe huyo. Ai. Akitafuna na visoda huyo. Jamani maajabu hayo. Ai. Ai baba. Ai.
Bado sijashiba.
Chaukali amenya viwembe. Chaukali anamenya na kiwembe. Huyu babu anamenya na kiwembe. Haya maajabu ya kifalme. Mwanangu we babu we. We babu we iko kiwembe we. Kina katakata bwana we kiwembe. Kina katakata balia we kiwembe. Kina katakata. Haya babu wa maajabu anatafuna viwembe. Wa maajabu anakula. Akimkati. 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 Huyu babu hakimkati. Akimkati. Huyu babu akimkati. Huyu babu anakula kula. We viwembe anavitafuna. Viwembe anavitafuna, anangu anavitafuna, anavitafuna viwembe anavitafuna, anavitafuna huyu babu wa maajabu. Wanaomkataa babu, wanaosema yeye hawezi, wanaomkataa huyu babu, huyu babu jamaa wa maajabu, ameshushia mpaka 4, anakunywa eti na maji. Hisho we unaambiwa ndani ya mburati barafu. Twende tena babu wa maajabu hapo vyo viwembe. Unaambiwa hii hapa ni mubashara kabisa na ni vyenyewe. Avimkati, avimkati, we viwembe avimkati.
Ai.
Avimkati. Haya babu wa maajabu anatafuna viwembe.
Ai.
Ha!
Ai. Anakimeza.
Bwana babu wa maajabu.
Kausha
Bwana babu wa maajabu. Embu inatosha sana. Bwana mtazamaji, wewe mtazamaji wa Top Plus TV, babu wa maajabu.
Gesa. Mi chakula hiki.
Bwana hamna damu hebu angalia hajatoka damu.
But nimetafuta vibaya lakini nimeikata kidogo. Lakini wewe chakula changu kama chapati.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mtazamaji. Mimi babu wa maajabu tushatembea sehemu nyingi sana. Anafanya vitu hivi mara nyingi sana. Anakula viwembe, anakula misumari, anakula nini. So usichukulie labda ndo anaanzia hapa. Tumeshatembea sehemu nyingi anafanya hivi vitu. Hata kijamaa kati ya nyuma nilikuwa hadi mimi nashangaa. Ndio maana unaweza ukasema kwamba labda inakuwaje inakuwaje kitu kinaendelea. Sio kwamba huyu jamaa anakula hivi vitu mtaani, na klipu ziko nyingi. Ukienda kwenye mtandao wa kijamii endelea kufuatilia kupitia peji zetu za Wafalme wa Kitaa. Ameshapita sehemu mbalimbali, anapita huko kwenye maonesho, ana vipaji vingi, ni mtu mtumbuizaji, ni mfalme kabisa, anaishi kitaa na ni mtu mmoja anajua sana kucheza. Anakula vitu ambavyo vya maajabu, vya maajabu na havijai kumzuru. Chengine iko.
Hata kuongea na mimi tena.
Mimi na njaa.
Haya bwana, endelea na chakula. Basi kipindi na Babu Maajabu endelea na chakula, pia tuendelee na mdundo mwanangu, tupe sasa zile ladha zako, alafu Babu wa Maajabu atatuonesha pia na ustadi wake mwingine wa kucheza, au sio? Hivi vyote ni vipaji kutoka Wafalme wa Kitaa. Kumbuka hii ni show ya kijanja kabisa, iko mubashara ndani ya barafu. Mzee baba, hiyo hapo sasa. Kamatia kipaza, nataka nisikie michano nikimbizie hapo. Twende hapo, twende hapo, twende hapo, zamu yapo michano ya kifalme.
Ai, wewe River Kana Santana.
Kamata mua.
Wakuitwa Roja.
Chapa balia.
Ai.
Chapa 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 chapa.
Chérie motema nangai. Je vois que c'est le pouvoir. I know you like soft food. I want to give you banana. Mikwako sipotezi nafasi. Kidogo pata vumilia. Otekero te amo dola mira. Wanifikisha chani pagawe. Maradhi yangu dakitari wewe. Machoni kwako najiona mie. Chérie motema nangai. Je vois que c'est le pouvoir. I know you like soft food. I want to give you banana. Mikwako sipotezi nafasi. Kidogo pata vumilia. Otekero te amo dola mira. Wanifikisha chani pagawe. Maradhi yangu dakitari wewe. Machoni kwako najiona mie.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Natumai umejionea maajabu ya Babu wa Maajabu. Babu wa Maajabu bwana, huyu jamaa ana vitu ambavyo so konki, vitu ambavyo ni impossible. Ndio maana kutahadharisha usije ukajaribu kufanya hivyo huko mtaani. Hawa ni watu ambao special sana, ambao Mungu tu aliwaleta kwa ajili ya kuonesha vitu ambavyo Mungu hashindwi kitu. Lakini wewe nikwambie tu mtoto mzuri, nikwambie tu mtu mmoja unanitazama, usijaribu michezo ya Babu wa Maajabu. Ndio maana tunasema michezo ya Babu wa Maajabu. Lakini pia naamini umefurahia kumsikia Ichidadi na kujionea uwezo wake mkubwa aliokuwa nao pale hasa alipokuwa anaongea naye kuhusiana na zile lugha. Baada ya kuna wakati kaongea pale T control wewe kasa that is sio rahisi sana, lakini ni kipaji tu ambacho Mungu anakupa, na ndio maana anasema siri moja ya show hii hapa kwamba ni show ambayo tunafunua, tunafukua vile ambavyo ni impossible. Baada ya kumtazama Chidadi na Babu wa Maajabu, sasa tukapate mapumziko mafupi, afu tukirejea usibanduke kwenye TV yako, tutaenda kumtazama Mama Neema alipokuwa anazungumza na watoto wa pale Mburahati. Alizungumza na watoto. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavionea. Tulia hapo kwenye TV yako uendelee kutazama show hii hapa ni Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutaenda kumtazama Mama Neema nini alizungumza na watoto wa Mburahati. Take.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Zoazoa is the way to go.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Tumerejea tena kwenye bonge lako la show ili hapa Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa. Mimi naitwa The Tech Nenga, The Technician Boy, King T Control, mfalme wa kitaa OG. Kule Instagram natambulika hivyo. Okay, unaweza kunitambua kama Hussein Becker. Sasa baada ya kupata mapumziko mafupi, nikwambie kitu kimoja. Muda huu tunaenda kumtazama Mama wa Neema. Tulipokuwa pale mtaani, Mama Neema yeye aliamua kuzungumza na watoto. Alizungumza na watoto, lakini pia alizungumza na vijana wa pale. Mbali na hayo pia alitufanyia vitu vingi vizuri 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 ambavyo vimeweka rekodi kubwa mitaani, na ndio kawaida yake. Ni Mama wa Neema, Mama wa Neema kweli kweli. Sasa hapa twende tukamshuhudia akizungumza na watoto wa Mburahati. Maanake wanasema kwamba mbegu njema ipande kwa mtoto mdogo ili akikua isije ikapotea, aweze kuota matunda mazuri. Sasa Mama Neema hakuacha hivi hivi watoto wa Kigogo Mburahati, alizungumza nao ili au watoto watapokuwa tuondoe kabisa kile kizazi cha kusema sijui kuna panya road, sijui kuna nini. Hapana, ila kizaliwe kizazi cha kifalme, kizazi cha neema, kizazi cha watu ambao wanakaa kujitambua kwa upendo mkubwa na kujitambua kwamba wao ni wafalme. Sasa twende tukamtazame Mama Neema alivyozungumza na watoto, then tutaporejea tutamtazama tena Mama Neema akizungumza na watu wazima. Hii hapa ni Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa, Melody Control. Huyu hapa Mama Neema.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Huyu ndio mkurugenzi wa Grace Product, Dr. Elizabeth Kilili. Naona bwana huyu mama anapokaa, yani kama watoto wanapenda, watoto mtaani wanapenda. Mama, nataka wewe zungumza kwanza, umemwona babu wa maajabu vitu anavyovifanya. Ulisikiaje? Niliona kuna wakati kama vile hadi unasisimka. Ulisikiaje?
Ila mimi nimeogopa sana, ila nimegundua kwamba watu wa vitaa bwana ni vijana wa kuwaheshimu sana, yaani tusiwachukulie poa hivyo watu wanavyowachukulia poa, maana nimeona kila mmoja ana talent yake. Nakosa maneno mazuri ya kuongea, lakini vijana kama hawa kwa kweli tunapaswa kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya jambo kwa sababu yao. Mimi niwaambie tu vijana, Mama Samia anawapenda sana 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 mama yetu. Unajua mama ni mama siku zote, na mama atabaki kuwa mama. Mama ndo alienda leba. Kwa hiyo uchungu wa mwana wanasema ujuae nani? Au ujuae mzazi. Hata juzi tumeona wiki iliyopita mama alizungumzia kwa habari ya 10%, si ndio? Japo sikuisikia yote, nilikuwa kwenye shughuli zangu nikakuta ndo anamalizia kwamba anatafuta kuangalia namna ya kuwasaidia wa vijana. Sitaki kutaja hayo magrupu, lakini nafikiri yanafahamika, sawa. Kwa hiyo na mimi kama mama, mimi ni mama kabisa, ni mzazi kabisa.
Ninaguswa kabisa kwa jamii kuja kuzungumza nao, kusema nao, kuwafundisha kwa habari ya maadili. Tunajua maadili yamepotea, vitoto kama hivi unavyoona vimekaa hapa, yaani vinahitaji sana kusikia haya maneno. Nataka niwape mfano wa mtoto huyu hapa. Njoo hapa Anuari. Mmemwona huyu? Huyu anaitwa Kaka Anuari. Semeni Kaka Anuari.
Kaka Anuari.
Anaitwa Kaka Anuari.
Kaka Anuari.
Yaani mkisikia historia yake huyu na leo hapa alipo, alikuwa mdogo kama nyinyi. Sawa? Lakini namshukuru Mungu baada ya kupewa kijana huyu akiwa mdogo, alikuwa mtoto wa mtaani T Control. Sawa eh? Alikuwa na mzazi, mamake alishafariki, babake hakuwahi kumjua, si ndio Anuari? Si ndio Anuari?
Ndio.
Kwa hiyo akawa anaishi na bibi. Bibi akawa mtu wa pombe pombe, si unajua tena mambo ya mitaani na nini. Kwa hiyo huyu mtoto nikaletewa na watu kutokana na harakati zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo nilikachukua bado kadogo. Kalikuwa katoto akafai kabisa. Mbona hawa watoto wanafaa hawa? Japo kaka moja kalichoshika hii kamenitisha kidogo. Nikakaa nako hapa nikakanyoosha. Leo kana miaka, una miaka mingapi?
16.
Ana miaka 16 T Control. Na mtoto huyu nilimpeleka shule. Amemaliza shule darasa la 7 mwaka jana. Hapa mnavyomuona alikuwa anashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwisho wa siku akawa ameanza kushika nafasi ya kwanza, ya pili, mwisho wa siku akaanza kushika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huyu mtoto, hiyo shule ambayo alikuwa anasoma kule Msalanga iko Same, alikuwa anafanya vizuri mno, na mwaka jana akamaliza darasa la 7. Na katika wanafunzi ambao wamechaguliwa, huyu amechaguliwa peke yake katika shule ya vipaji maalum Pugu. Mnanisikia watoto wangu? Mnanisikia? Mnanisikia watoto wangu? Cha msingi watoto wangu muwe watoto wenye maadili mema. Mimi mama yenu niko tayari, nitakuwa nakuja kila wakati mitaa hii, nazungumza na ninyi, nasema na ninyi, lakini wakati mwingine nitataka niwe na waoji mmoja mmoja. Kama kuna vitu vibaya ambavyo mtu anafanya vitu vibaya, mnaniambia. Mmesikia? Ila usikubali mtu asikuguse hapa, asikuguse hapa, asikuguse hapa, asikuwekee mdomo hapa. Umenielewa? Mtu anataka kukubusu mwambie a a. Tunasikia, mnasikia watoto wangu? Tunataka tutengeneze kizazi kizuri, kizazi chema chenye maadili mema. Muwe watoto ambao baadaye mje muwe mfano kama Anuari.
Anuari, yeah.
Mmesikia habari ya Anuari? Alianza naye vitu vya ajabu ajabu mitaani, lakini alikaa miguuni kwangu akanisikia, nikamfundisha, akanielewa, na leo anashika nafasi ya kwanza shuleni na amechaguliwa shule ya vipaji maalum Pugu. Kwa hiyo mmeona mama wa Neema alivyo mama mzuri, mama mwema, au mnaniita bibi?
Watoto mnajisikiaje? Mnajisikia vizuri eh? Basi mimi nataka tumpigie makofi mama wa Neema kwa maneno mazuri aliyotuambia.
Na mimi najipigia.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Ya, imekuwa shangwe sana kwa watoto, umeona walivyofurahi kuzungumza, kusikia maneno matukufu kutoka kwa mama wa Neema Malkia, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wangu, bosi wangu. Si unajua tena T Control, unaona nang'aa, napendeza kwa sababu kuna neema ambayo Mungu ameweza kuyasilisha kupitia tu kama hawa. Nikwambie tu kitu kimoja, mama Neema ni miongoni mwa wanawake ambao Tanzania imebarikiwa, au Afrika kiujumla na dunia. Imekuwa tunu kwa nyakati kuwa na watu wa namna kama hii. Umeweza kumshuhudia akizungumza nao watoto. Mimi niseme tu shout kwa you mama Neema, wewe ni baraka sana, lakini pia wewe mtazamaji unaotazama ni baraka sana. Kuna wengine wanaweza kuwa wanazungumza na watoto kuambia wawaabudu wao. Lakini mama Neema anaambia hapana, mtoto anatakiwa ajitambue, ajipate mwenyewe ni nani ili asije akachezewa utu wake. Tunasikia kuna mambo kibao kadha wa kadha ambao wala watu wamewafanya watoto hivi, wamewafanya watoto hivi. Na ndio maana mama Neema amepita katika mstari kama huo kuambia mtoto unanitazama, mtoto ambaye unasikiliza, umesikia maneno ya mama Neema, usiruhusu sijui anko kanishika hapa. Hapana, inakuwa sio njema, kwa sababu tunaona jinsi gani sasa hivi matukio yamekuwa ya ajabu ajabu, eti mtu mzima akamfanya hivi mtoto kafanyaje. Na ndio maana mama Neema yeye anasimamia kwenye kunyosha Maadili yasimame, na mtoto akishajitambua haki zake inakuwa sawa kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo niseme tu watu, kina mama, kamfuate mfano wa mama wa Neema, muambie ukweli watoto ili hata wanapokuwa wajipate, yasitokee mambo ambayo kama anakuja kutokea mtoto na kusimulia jambo ambalo lishatokea, sijui anko kanifanya hivi, sijui alinifanyia, kaniambia nisiseme, inakuwa hujajenga, unakuwa tayari mtoto anakuambia kitu ambacho kishatokea. Lakini ukipita katika situation kama mama Neema alivyokuwa anaongea na wale watoto, naamini kabisa tutatengeneza kizazi bora cha kifalme, na ndio kusudi la wafalme wa kitaa. Kwa hiyo baada ya kumtazama akizungumza na watoto, sasa nataka nikupeleke tena mama Neema muone akizungumza na watu wazima, tuseme ni vijana wa pale Kigogo Mburahati. Nenda yapo tukamwangalia sasa mama Neema akitoa nasaha zake kwa vijana, kama vile ambavyo aliwahi kuongea na mimi nyakati fulani, nikaja hadi nimebadilika, nimetokea hapa nilipo. Sasa tukamtazama akizungumza na vijana wa Kigogo Mburahati. Huyu hapa tena mama wa Neema.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Mimi nachojua mtaji wa kwanza kwa mwanadamu ni nini? Ni afya yako, si ndio? Sasa kwa sababu mimi ni mama, napenda watoto, nimeona niwagawie sabuni ukaogee ung'ae kabisa. Na ukitumia hii sabuni ya Zoazoa ndio utagundua kwamba ulikuwa hujawahi kuoga. Amini amini nakwambia. Na ukawe balozi wa watu wengine. Sawa, na ndio iwe sabuni yako. Tunatumia sabuni ya nani? Ya Mtanzania. Tunajali wapi? Nyumbani kwanza. Tunapenda kutumia vipodozi vya watu wakati tunatakiwa tutumie vipodozi vya nyumbani kwetu.
Kwetu.
Nyumbani kwetu tutakuwa tumetengeneza ajira kubwa, lakini unapotumia za nje kumbuka kwamba ile ajira huitengenezi hapa. Unaitengeneza kwa Wachina. Unaanza kuleta kontena moja, la pili, la tatu, mara makontena 20, umetengeneza ajira ya watu kibao. Tunataka tutumie vya kwetu ili tujitengenezee ajira sisi wenyewe, na siku moja mimi naamini nitawakuta mnafanya kazi Grace Products.
Kweli.
Uongo? Sipendi mtu ambaye anajikatia tamaa. Nyinyi wote mnaweza, afu nimeona kwamba mna vipaji, yani mna ubunifu, lakini mmeulaza. Alizungumza huyu kijana hapa pale, alikuwa anazungumza na mimi. Akasema mama, shida sisi vijana ni moja, yani tunakuwa kama tunachuchumilia. Umeona, ukichuchumilia hivi unafika mbali mpaka unachoka, unajikuta unafanya nini? Na ndio vijana wengi hivyo tunakata tamaa mapema mno. Hapana, usikate tamaa. Maadamu Mungu amekupa mikono, amekupa macho, amekupa nguvu, amekupa akili. Kweli unashindwa? Kama mimi niliweza, wewe utashindwaje? Cha msingi tuwe wabunifu. Pesa zipo tena za kumwaga tu, lakini tunachotakiwa sisi ni kubuni vitu mbalimbali ili tuweze kufanya nini? Kuzipata zile pesa. Asikudanganye mtu kwamba pesa utaipata kwa maombi, sijui kwa kukanyaga nini, sijui kwa kufunga, sio kweli. Fanya kazi.
Yeah.
Hakuna muujiza utakuja bila kufanya kazi. Mnanielewa ndugu zangu? Si mnataka kuendesha mavogu hapa?
Yes.
Si mnataka kuishi kwenye majumba mazuri? Haya majumba na haya mavogu yatakuja bila wewe kuitafuta hiyo hela kufanya kazi? Tuache hadithi za uongo, tuache hadithi za kutiana moyo. Huo unarudia tena ni uongo uliokomaa. Unataka gari, wewe fanya kazi. Alafu usichague kazi. Kazi ni kazi, unajua eh? Mradi nakuletea nini?
Yes.
Riski, si ndio? Mimi nimeenjoy sana ile ngozi pale. Mmeniona, alafu nimekula na fili kuliko nyinyi. Watu hapo walikuwa wananicheka, mama wewe wa mboga saba, mboga saba ndio nini? Mboga saba kwani ndio nini?
Ya nane maharage.
Amnaga hiyo. Mimi hizi mboga mimi nazipenda. Mimi nimetokea huku. Nawaambia ukweli, mimi mwenyewe mtoto wa kitaa vile vile. Ndio maana unaona nawajali nyie. Unajua sio rahisi mtu kama hajapita kwenye mazingira haya kuja alafu kukaa na kula. Huyo aliniambia mwenyekiti wenu hapa yuko wapi? Eti mama nikutengea chakula chako peke yako. Akaambia wewe vipi bana wewe? Mwisho wa siku ndo akaniambia sasa ndo nakuelewa. Kwa nini sile na wewe? Kwani wewe una nini? Na mimi nina nini?
Yeah. Yeah.
Kwani wewe ukoje na mimi nikoje? Wewe ndio yule yule, mimi ndio yule yule. Pamoja na kwamba tumetofautiana kimazingira, kimaisha, lakini nataka na wewe ufanye kama mimi.
Yeah.
Fanya kabisa.
Yeah.
Unajua nyinyi watu kabisa eh?
Yeah.
Unajua watu ni vile tu hawajakaa na nyinyi. Mimi nimesikiliza pale vitu vyenu mnavyoviongea nimeogopa, unajua eh? Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Naomba msijikatae vijana wangu. Nawaombeni. Nawaombeni sana. Sana sana sana.
Mama Samia anawapenda sana. Mama Samia ana nia njia na nyinyi, ana nia njema na nyinyi sana. Sana. Natamani kuona kabisa vijana ndio nguvu kazi na ndio taifa la kesho. Bila nyinyi sisi hatuwezi. Hata mimi dokta mnaniona hapa, bila nyinyi kufanya kazi za kutengeneza vipodozi, mimi mwenzangu peke yangu siwezi. Mimi nawategemea nini? Na ndio maana mimi watu wa chini hapa nawapenda na nawakubali hatari. Kwa sababu nyinyi ndio mmenifanya mimi nimefanyaje? Nimefika hapa. Nyinyi ni nguvu kazi kabisa, inawezekana. Na kuna siku moja ukiwa unajifunza kwangu utafanya na wewe siku moja cha nani? Cha kwako. Sijui kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa.
Yes.
Hapa tutiani moyo, tunaambiana ukweli kwamba kazi lazima ifanyike. Yaani wewe fanya kazi. Kazi yoyote unayoiona inakuwa haiwezi kukuletea shida. Kwa sababu ukifanya vibaya pia jela inakuhusu. Hiyo mnafahamu, si ndio? Sasa hivi tunaanza kufundishana kujitambua. Tukishajitambua tunajipata. Tukishajipata tunajikamata. Alafu tukishajikamata tunatembea hapo. Alafu tunaona tu mambo yanafanya nini? Yanakuwa, au sio? Si mnamfahamu T Control? Mnamwona leo anasukuma nini? Alipata londinga kwa miujiza? Eh?
Sio kwa miujiza.
Eh?
Kwa nguvu na akili.
Yes. Amekuwa mnyenyekevu, kajishusha kwetu, kajitoa, akasema mama mimi kalikuwa kavivu, naongea ukweli, kwa mvivu T Control. Nikamwambia T Control, mimi sina hela ya kukupa. Of course mimi sina pesa ya kukupa. Na nikwambia kwamba mimi nitakupa pesa na kudanganya. Mimi nakupa maarifa. Nakupa haya maneno tunayozungumza, kujitambua na kujipata. Alafu wewe mwenyewe ukishajipata anza. Huyo alijipata, lilikuwa livivu kweli kweli, mpaka siku moja nikamwambia nitakuzibua vibao mimi. Kabebe shampoo kule Kariakoo. Mpaka hivi anavaa anapendeza hivi, anaendesha ndinga ile. Ameisotea. Nilimwambia siikupi hela. Kuna mahali alifika kabla anataka kunichukia hivi. Hapo unajua mnaninyanyasa, nyie aliyowapa nyie ndio kaninyima mimi. Nikamwambia kwenda kule bwana. Mimi mbona nilianza hivi hivi? Huwezi kuninyonya wewe dume zima, unategemeaje mimi nikusaidie bwana? Oh, huyu jamaa uvivu ukamtoka. Kwa sababu nilifika mahali nampiga deshi. Simpi unga, simpi hela. Akaenda mwenye sasa hivi ananiambia mama, umenisaidia sana, umeniokoa sana. Leo si huyu hapa T Control. Si tunaongea mtu ambaye mnamfahamu nyinyi. Sasa kama yetu hii Control kaweza jibu mnashindwa nini? Kwa hiyo ninataka niwaambie ndugu zangu, inawezekana, msikate tamaa. Sawa eh? Mama anawapenda sana. Mama Samia anawapenda sana.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa. Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family Yako safi na laini, tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuitazama show hapa ya nguvu. Ni Pastor Caesar na Mfalme wa Kitaa. Mimi naitwa Detect Nenga, Mfalme wa Kitaa OG. Kule Instagram unaweza ukanifollow hivyo, Mfalme wa Kitaa OG, Hussein Beka T Control. Yes, Hussein Beka ni jina la kusainia mshiko. Si unajua tuna mambo njuku mwanangu. Sasa baada ya kumtazama Mama Neema, sasa hivi tukataa. Unajua sisi tunapokuwa mtaani bwana, show hii huwa haishagi hivi hivi tu. Tunaenda tunazungumza, unapata na saa, unapata nini, lakini pia kuna mambo ya hapa. Uwezo kuzungumza na vijana afu ukaacha matumbo yamekorogeka, sijui amekusikiliza masaa mawili, hapana. Kwa hiyo natembea na watu wa Neema, natembea na mzee wa Neema, natembea na mama wa Neema, tunashughulika mambo kama hayo, mambo ya menu. Sasa muda huu hapa tunaenda kutazama moja kwa moja jinsi gani tulivyokuwa tumeenjoy na kula pamoja, Mama Neema akiwa ni miongoni mwa tunasema wale mastering wa upishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa leo sina la ziada sana, hata kuongea zaidi ni kuache tu, usiondoke kwenye TV yako, unaenda kushuhudia namna gani tulivyoenjoy na tulivyofaidi misosi siku hiyo bwana. Da, mburati tumekula vitu vyenyewe, vitu konki, vitu vya kifalme kabisa na nilikuwa ni pamoja na nguna, na maana ni vitu vigumu, ni vitu vya kikweli, ni vitu vya strong people. Kwa hiyo nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa show hapa Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa, hii ni show ambayo iko chini ya udhamini wa Grace Product. Muda hapa mimi niseme tu sina la ziada, ni kuage, lakini show haishi hivi. Tutaenda kushuhudia misosi tulivyong'ata na kuburudika na kuenjoy Wafalme wa Kitaa. Baada ya kutoka Kigombolati, usikose next week, utaujua tutakuwa wapi next week. Usikose. Bye.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia Weka ngozi yako safi na laini, tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Unatazama Pastor Caesar na Wafalme wa Kitaa.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Oh. Mwenye sifa ya huruma, sifa ya upendo anayo, Baba wa wote, Mungu mwenye nguvu, Muumba wa dunia, muumba wa vyote, ndiye Mungu mwenye nguvu. Yeah.
Kabla ya kulala na muomba Mungu ailinde yangu familia. Nikiamka na mshukuru Mungu kwa maajabu ya hii dunia. You're not bad, it's not late, never lose faith, yeah. Jua la chomoza mashariki na kuzama magharibi, na yeye amesimama katikati ya usiku na mchana. Katikati ya usiku na mchana, amekuwepo kabla ya jana. Katikati ya usiku na mchana, na anajua kesho kabla ya kesho.
Jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo.
Jifunze kusema asante,
Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo.
jifunze kushukuru.
Jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo.
Umeiona leo,
Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo.
wengi walitamani Mungu mkuu wake wote rangi moja,
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo. Mungu mkuu hanaga ubaguzi, ye kimbilio.
hatuna kabila wala rangi.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo.
Yeah.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi, ye kimbilio.
Mungu ni mmoja, Mungu wa Yakobo ndiye Mungu wa masoja, Mungu moja ndiye Mungu wa wafalme na mateja, Mungu wa wafungwa ndiye Mungu wa wenye hoja. Usisite kumfuata hata kama umekuwa kahaba, usisite kumfuata hata kama unajua kukaba. Ukitoka kuzini kumbuka yeye ndo baba, piga goti mwombe usijishtukie, yeye ndo baba, yeye ndo baba, baba la mababa. Hatazami sura, ye anatazama moyo, hatazami katake wewe mwombe kwa moyo, mwombe chochote atakupa, sio mchoyo, anambariki yoyote, maana watu wote ni wake, machizi wenye akili, maprofesa wote wake. Aliumba dunia na vitu vyake, na usijione umepinda, mbona wewe kwake mwake.
Oh, jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo. Leo. Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo. Naona leo. Jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo. Leo. Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo. Yeah. Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala
Zoazoa.